Personally, I've tried to work. I've tried to be nice. I've tried to talk to you nicely. But mnaonanga mtu ni maskini. Mnaonanga mtu ni jerel. Ni takataka, hana akili, hafai na hana haki. And that was my point. My point was this. Kama kuna mtu mwenye anataka mali
Nikuulize swali. Tukisemanga Wakikuyu wako na kabila unakataa. Tukisema Wakikuyu wako na kabila nyinyi unakataa. Huu mwanamke bila naongea hapa na Teacher Shei pia na akili yake na ualimu yake anasikiza vitu kama hii. Teacher Shei sasa hiyo mtu huyu mwanamke ana dress wa Somalia, ana dress Oria, anaongea juu ya Oria, anasema hivi, anasema Oria wanasemanga nyinyi ni nywele ngumu, nyinyi jerere, akili yenu nakujanga saa 6 mchana umelala. So anasema hivi kwa sababu gani? Hiyo kitu ambayo anasemekana duka yake ilibebwa, na hiyo ni propaganda. Counterfeit wamesema hawajabeba kitu kwa duka. Counterfeit wamesema hawajabeba chochote kwa duka. Hata ukiangalia hii message ndio hii hapa, ndio hii hapa, wanasema hawajabeba kitu kwa duka. Kuna kapost nilipost hapa. Haya, wacha niwaletee.
Ibebwe.
Wanasema hawajabeba kitu kwa duka, wacha niwaonyeshe hapa. Unaona bila wanasema hawakukuja hata kwa duka yake, hawakukuja hata pale anauza, hawakukuja. Na tena wanasema walimpata kama wanahama. Ni nani? Mi kitu nauliza, ni nani alibeba vitu kwa duka yake? Hiyo ndio kitu Shiko atuambie, ni nani alibeba vitu kwa duka yake? Huo ni yeye ndiye alihama akakuja kutengeneza video fake, kutafuta sympathy, kutoa machozi ya crocodile, kutoa machozi ya nyoka, kutoa machozi ya kuku, kutoa machozi ya samaki, kutoa machozi ya miti, kutoa machozi ya innocent. Atuambie nani alibeba vitu kwa duka yake, kwa sababu alisema kila kitu imebebwa. Haya, kama jui nani alibeba kitu kwa duka yake, kwa duka yake si kuna CCTV? Tuonyeshe video ya CCTV, tuone picha za hao watu, tuone sura za hao watu, tutafute, tuulize hizi vitu nyinyi mlibeba umepeleka wapi? Kwa sababu hii game ya kuchukia Wasomalia waache, hii game ya kupiga Wasomalia kwa biashara waache, hii game ya kupiga Oria kwa biashara waache. Kwa sababu gani nasema hivi? Nataka kuonyesha hata video moja, Kikuyu moja anaongea hapa juu ya biashara za Somalia hapa Eastleigh, wakuje Eastleigh, lakini hawasemi hii imetokea wapi hii. Atuambie ni nani alibeba vitu kwa duka yake, atuambie CCTV inafanya kazi gani, atuonyeshe barua, atuonyeshe picha zao, kwa sababu kuji kutetea watu wengine kama hao hapa. Shiko wacho uongo, Shiko wacho unafiki. Wewe tuonyeshe nani alikuja kwa duka yako akibeba vitu. Simple like that. Tuonyeshe nani alikuja kwa duka yako akabeba vitu. Simple like that. Tuonyeshe CCTV.
Nice. I've tried to talk to you nicely. But mnaonanga mtu ni maskini. Mnaonanga mtu ni jerel. Ni takataka, hana akili, hafai na hana haki. And that was my point. My point was this. Kama kuna mtu mwenye anataka mali ibebwe, atuambie sisi wote. Sisi wote. Kuanzia mtu mkubwa hadi mdogo. Tusiuze. Na kama inafaa kuuzwa, iuzwe na kila mtu. And I said this, mko na bunduki na mko na pesa. You will kill me. But let me tell you sir, guys, usifanye biashara na wasiwasi. People are always here broke, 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 broke. Uko na akili
Somalia. Uko na shida gani na Oria? Nyinyi wa Kikuyu, uko na shida gani na Somalia na uko na shida gani na Oria? Aya, angalia video ingine nataka kuwaletea hapo usikie.
Wale watu wa counterfeit goods wanafika Eastleigh lini? Venye tu walienda kwa Shiko hii style wakafanya hiyo maneno, wafike Eastleigh wafagie vitu za watu, otherwise watatuambia kama wakana selective amnesia, hawajui kwenye hizi vitu zimekuwa. Wale watu wa counterfeit.
Umesikia? Huyu ni Mkikuyu mwingine. Mimi nauliza Wakikuyu, uko na shida gani na Oria? Nyinyi Wakikuyu, nyinyi ndio nafaa ufanye biashara. Nyinyi Wakikuyu, nyinyi ndio nafaa uendelee. Nyinyi Wakikuyu, nyinyi ndio nafaa uuzie watu. Uko na shida gani na Oria? Na madam, wacha nikwambie. Kwa Kenya hapa, kabila ambao napenda vitu ya magendo ni Kikuyu.
Kwa Kenya hapa, kabila ambao wanapenda kuuza vitu fake ni Kikuyu. Kabila hapa, kwa Kenya hapa, kabila ambao anapenda kuuza vitu ya uwizi ni Kikuyu. Kwa hii Kenya, kabila ambao wanapenda maisha ya shortcut ya uwizi ni Kikuyu. Biashara zote ya Kikuyu, vitu ukiangalia kuangalia ni magendo zote, ni okora zote, ni vitu fake zote. Wakikuyu ndio napenda biashara ya haramu, wapendi biashara halali. Unasikia? Hata kama unachukia Oria. Na nimemaliza.